Wenye nyavu haramu wana silaha, mawe, mapanga. Sasa hali kama ile inawatishia hata wavuvi wangu hapa, kiasi kwamba wako tayari hata kuacha kulipa leseni, wanasema amani hatuna. Sasa leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wavuvi wamenituma, bwana, nenda kaliambie baraza, sisi kama vipi leseni tusilipe, kwa shauri kule tunaenda kuuza maisha yetu. Waende kule, kuna hatari, watu watauana. Hapo ndio serikali itakaposhtuka. Hapa mimi afisa uvuvi wangu nilichokuambia, mpe mafuta tu, usije ukatangaza vita. Mpe mafuta. Kuna kikosi cha Navy pale, tunachukuaga askari wawili watatu tu. Walienda kule, mbona walikamatwa, walikuja hapa na walijitaja, nyavu hizi za pande fulani, nyavu hizi sijui za mkurugenzi fulani, nyavu wanasema. Ukisema mpaka kikao, mpaka sijui kamati ya ulinzi na usalama, unatangaza vita. Hilo mimi nakwambia mwenyekiti, sio siasa hii. Hii sio siasa, ni vita. Watu watakufa kule. Vita. Mpe mafuta afisa uvuvi uone kazi. Na mpe kibali DC, tutamuomba atoe kibali kwa vijana wa Navy pale. Kikosi cha Navy kile kikizunguka mara mbili hapa hakuna kitu. Na utawaona sasa wenye nyavu hapa. Na kila atakaye kamatwa ukitaka kutoka mtaje mwenye nyavu, utasikia hizi za afisa fulani. Hao wenye vitu wa vijiji hawezi kununua nyavu kama zile. Nyavu zinanunuliwa na maafisa.
Ni jambo ambalo limetapakaa mno. Kwa hiyo hata sisi kama maafisa uvuvi peke yetu hatuwezi. Hata mwaka jana au mwaka wakati tunaenda doria, tulikuwa tukiwachukua wale watu wa Navy, maafisa polisi na wagambo kawaida tunaenda nao, kwa sababu hata jambo ambalo lilikuwa kule Kilindini sio jambo la kawaida. Yaani kunakuwa na vita, wale watu wanaturusha mawe, wanatufanya vitu vya ajabu, lakini tukienda na jeshi tunafanya kazi vizuri sana.
Saizi nyavu zile za zamani zote hazipo, japo zile nyavu kuna nchi ambazo hazikubaliki kufanya kazi na nini, lakini zilizoenea na kuna watu maarufu wanaouza hizo nyavu. Labda cha kuomba sasa kwenye baraza hili, kwa kuwa DC yupo, TAKUKURU atachunguza, hataweza, wako wengi kama wanavyosema saizi wanajaribu kuwagandamiza hata wale wanaotumia nyavu halali, kuwapiga vita. Mimi naomba tumruhusu mkuu wa wilaya yetu ili kukomesha ili zoezi la nyavu, wa kitengo cha doria na afisa uvuvi wetu, pamoja na atumie vyombo tulivyokuwa navyo kwenye wilaya yetu ili kukomesha hizo nyavu haramu. Sio afisa uvuvi tu au kitengo cha doria wataweza, sababu kundi kubwa lililopo saizi lina nyavu haramu, kundi kubwa. Mimi hata kwenye kata yangu nikisema sasa, narudi nyuma tu tena, unaona wengine ni mabinamu, wajomba na nani, wapiga kula na nini, yaani kiteremka tu ziwani kwenda hivi mpaka naona aibu. Sasa sijui wamehalalishwa na nani, na wanakuhoji nyinyi mnatuzuia, mbona serikali ya Malawi, Msumbiji wanatumia nyavu hizi? Ndio lugha yao wanayojibu. Wanasema mbona ukienda Malawi wanatumia? Yaani wanataka kuvunja sheria nchi yetu. Sasa ukiangalia wale samaki, kwa mfano nenda Mazalio mto Ruvu, huwezi kupata samaki tena. Kangumu zile samaki moja inaitwa ngumbo, na wale mbasa walikuwa wanapatikana, sasa hizo hawapatikani. Sababu zile nyavu zinakingwa mpaka kwenye mazalio, mpaka ndani ya mito. Kwa hiyo naomba, kwa kuwa DC wetu umekuja, swala hili eti tumwambie afisa uvuvi, tunaye moja tu, hataweza, tutamlaumu. Hata tuweke mafuta lita 1000 achukue watu wake wa uvuvi pale waende, hawataweza.